بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat. Babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, ay annahu yakfuru bidhalika. Yoyote mwenye kukanusha chochote katika majina ya Allah au sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kitendo chake hicho cha kukanusha atakuwa amekufuru, waliyadhu billah. Wa munasabatu albabi لكتاب التوحيد لما كان التوحيد ثلاثة أنواع. مناسبة وهم lango kuwekwa katika kitabu tauhid ni kuwa ilivyokuwa tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu: توحيد الربوبية وتوحيد الإلهية وتوحيد الأسماء والصفات. وكان الإيمان بالله لا يحصل إلا بتحقق هذه الثلاثة. نبه المصنف بهذا الباب على هذا النوع ليبين حكم من جحده. Kwa kuwa tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu: tauhid ar-rububiyya, al-ilahiyya na al-asma wa sifat. Na tulitaja katika kikao kilichopita dalili katika Quran zinazothibitisha vigawanyo hivi vitatu vya tauhid, na hili jambo lipo katika Quran na Sunna, na wamelitaja ulama salafan wa khalafan. Na tulitaja kuwa ahlul bid'ah min al-khurafiyin was-sufiyin humsingizia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwa yeye ndiye wa kwanza aliyegawanya vigawanyo hivi vitatu, na sababu yake hili jambo ni moja katika mawili, au kuweza kuwa sababu zaidi ya hapo, lakini zaidi ni sababu mbili. Ya kwanza, imma hawajui kuwa kuna aima kabla ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ambao wamezungumzia vigawanyo hivi vitatu vya tauhid. Imma hawajui kuwa kuna mfano al-Imam Ibn Manda na Abu Yusuf sahibu Abi Hanifa ambaye aliishi karne hizo za mwanzo huko, na wengineo katika ulama ambao wamemtangulia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wamevizungumza hivi vigawanyo. Ima hawajui hivyo, au kwa sababu ya uongo wanaotunga ili kufanya tashwih juu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kumharibia jina Sheikh al-Islam, Kuwa amekuja kutunga mambo ambayo hakuna aliyemtangulia katika wanaovyuoni. Na nilitaja hapa kitabu cha Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badr حفظه الله تعالى، القول السديد في الرد على من أنكر تقسيم التوحيد. Kitabu nafis jiddan, ndani yake utapata nusus za maulama kabla Sheikhul Islam wengi ambao wamezungumzia vigawanyo hivi vitatu vya tauhid kwa kutoa hujja ya Quran na Sunna na maneno ya aimma. Ukiangalia kitabu utapata fawaid nyingi zinazofungamana na kuzungumzia vigawanyo hivi vitatu. Kwa hili jambo sio bid'a ameizua Sheikhul Islam rahimahullah, la, bali lipo katika Quran na Sunna na ulama salafan wa khalafan wamelizungumzia swala hili. Kwa kuwa tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwezi kupatikana na mtu hawezi kuhakiki al-imanu billah isipokuwa kwa vigawanyo hivi vitatu vya tauhidi kuviamini. Kwa sababu hiyo akatanabahisha mwandishi rahimahullahu ta'ala katika mlango huu hii aina ya tauhid, tauhid al-asma was-sifat, ili kubainisha hukumu ya yoyote ambaye ataikanusha tauhidi hii. Qala rahimahullah wa qawli Allah ta'ala wa hum yakfuruna birrahman, na wao wanamkufuru arrahman, mwingi wa rehma. Tamamu al-aya qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Sema yeye ndiye Mola wangu, hapana mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye. Juu yake yeye nimetegemea, au kwake yeye nimetegemea, na kwake ndiyo marejeo yangu. Wahum ay kuffaru Quraish, makafiri wa Quraish. Sababu an-nuzul ya hii aya ni kuwa makafiri wa Quraish walikanusha jina la Ar-Rahman. وهم يكفرون بالرحمن أي يجحدون هذا الاسم مع إيمانهم بالله. Walikuwa wakikanusha hili jina pamoja na kuwa walikuwa wakimwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo wanapopakimbia. Hata Al-Jufri kuna kalima waieneza watu alipokuwa zungumza katika hoja zake tata ambazo hazina msingi wowote, asema huku kugawanya tauhid kutapelekea watu kuamini kuwa kuna baadhi ya watu waweza kuamini tauhid ar-rububiyya lakini wafanya shirki katika ibada. Asema hivyo. Naweza kuzungumza maneno makali hapa na watu wakasema huyu mtukane yule shekhe. Mimi mwanzo simchukulii ni shekhe, ule uwazi. Tartur wahid kharat azungumza tu bila hujja la min alquran wala min as-sunna, lakini wao wana haki kuizungumza tauhidullah bil batil, lakini sisi tusizungumze ahlul batil kwa kuibainisha haki. Huyu al-Jufri hadha ad-dal عابد القبور هذا المبتدع ambaye azungumza maneno mengi ya batil, yeye aitakidi kwa maneno yake anna al-awliya yakhluqun al-ajinna, mawali waumba watoto katika matumbo ya mama zao. Si mnifahamu nazungumza nini?
Na haya simsingizie, ameyasema yeye mwenyewe kuwa mawali waweza kuumba. Wallahi hadha al-i'tiqad ma i'taqadahu Abu Jahl. Hii itikadi Abu Jahl hakuitakidi, wala Abu Lahab. Najua kuna wakereketwa, lakini ndiyo haki, we meza tu. Abu Jahl, wallahi Abu Jahl hajawahi kusema kuna anayeumba pasi na Allah. Abu Lahab ambaye ni min akfari nnas hakuwahi kusema kuna anayeumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu hadha al-Jufri. Al-Jufri asema maneno haya. Huyo al-Jufri akhalifu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallama wazi, na ndio maana wakataa hivi vigawanyo vya tauhid, kwa sababu hum waqi'una fi shirk, ash-shirku al-akbar. Naja taratibu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran asema, qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله. Sasa tumwamini Allah haya maneno, ma tumwamini al-Jufri al-kadhab, hadha ad-dall al-mudhill al-mubtadi' as-sufi, hadha al-khurafi? Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala asema kuwa qul man yarzuqukum minas samai wal ard, waulize waambie ni nani anayewaruzuku kutoka mbinguni na ardhini. Amman yamliku as-sam'a wal absar waman yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy, nani anayemiliki kuona kwenu na kusikia kwenu, anayetoa kilichokuwa hai kutoka kwa maiti na maiti katika kile kilichokuwa hai. Waman yudabbiru al-amr, na nani anayepeleka mambo yote ulimwengu wa chini na juu. Allah asema jawabu la makafiri kufaru Quraish, Abu Jahal, Abu Lahab na wengineo, fasayaquluna Allah, watasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faqul afala tattaqun. Sasa ikiwa muamini ni Allah aliyefanya yote, basi hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala mkampokesha katika ibada? Nyinyi mwamshirikisha katika ibada na muamini kuwa Allah yuwafanya yote. Sasa yale aliyozungumza huyu dhal ni haya ameweka wazi Allah subhanahu wa ta'ala, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Usiangalie yule mtu anayezungumzwa hapa, angalia kile alichokizungumza huyu mtu ni tauhid. Asl hadha ad-din, asli ya hii dini ni tauhid. Na wengi katika watu sijui wamekaa hasa, mimi nashangaa kuna watu pia waitwa walinganizi, hata siku moja hakaya akaitetea tauhid. Kisha na mimi pia mtu wa sunna, na wale wafuasi wale fanatics utawakuta wamekaa pale chini pale, shekhe wetu pia salafi, mwambie aseme salafi. Akisema salafi watu wafurutika, watu wafumkana kwenye vikao. Sema tuwe salafi uone ile mitihani utakayoipata katika da'wa. Wewe waona usalafi sahali? Wallahi lau kama wangelijua ule umoto ulio katika da'wa salafia, wengi wangenyamaza kimya. Haya tu tunawazungumza sahihi ya kuitetea tauhidullah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengi katika watu watakupitia udhia ya ajabu sana, lakini sisi twasema wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, sisi tutasubiri kwa udhia mnaoifanya. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Na mwisho wa kuisha Allah subhanahu wa ta'ala sema wal aqibatu lilmuttaqin. Maadamu wamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wamwabudu Allah subhanahu, wampokesha Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho mwema utakuwa ni wa watu wa tauhid. Kwa hivyo huu ubabaishaji ambao wafanyika fanyika huu, wala usiwatikise watu wa tauhid, kwa watu ambao wazungumza maneno ambayo hayana dalili la katika Quran wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maal asaf, leo wakachukuliwa watu kama hawa ndio wako juu katika mujtama, ndio wanaovioni. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qala ittakhadha an-nasu ru'usan Juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. فمصنف رحمه الله akataja hii aya kuwa kufaru Quraish yajhaduna hadha al-ism ma'a imanihim billah. Ar-Rahman ismun min asma'illah والرحمة صفة من صفاته. Ar-Rahman ni jina katika majina ya Allah, na rahma ni sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yarhamu man yasha'u min ibadihi. Qul Aisha, qul ya Muhammad raddan alayhim fi kufrihim birrahman, waambie ewe Muhammad ukiwa warudi katika kumkufuru kwao Ar-Rahman, huwa rabbi, ay Ar-Rahman azza wa jalla rabbi, wa in kafartum bihi. Ar-Rahman azza wa jalla ni Mola wangu mlezi hata mkimkanusha. La ilaha illa hu, ay la ma'buda bihaqqin siwa, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi tawakkaltu la ala ghairihi, yeye peke yake ndiye ninayemtegemea wala si yoyote mwingine. Tawakkaltu ay fawwadtu umuri kullaha ilayhi wa'tamadtu alayhi, mambo yangu yote nimeegemeza kwake yeye na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilayhi matab ay marji'i wa taubati, kwake yeye ndiyo marejeo yangu na mimi natubia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. المعنى الإجمالي للآية أن الله سبحانه وتعالى ينكر على مشركي قريش جحودهم لاسم الرحمن. الله سبحانه وتعالى awakemea na kuwakataza na kuwafanyia inkar washirikina wa Quraish jambo la kukanusha jina lake Ar-Rahman. ويأمر رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم أن يرد عليهم هذا الجحود ويعلن إيمانه بربه وأسمائه وصفاته. الله سبحانه وتعالى kamwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam awarudi kufaru Quraish, awafanyie raddi kufaru Quraish kama vile sisi tuwafanyia raddi mfano wal-Jufri na wengineo ambao wakanusha mambo ambayo yajulikana wazi katika tauhid. Kwa Mtume sallam akaamrishwa na Allah subhanahu kuwafanyia radd kufaru Quraish kwa kukanusha kwao jina hili la Ar-Rahman, kisha awatangazie yeye kuwa amwamini Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake na sifa zake. Wa annahu subhanahu huwa alladhi yastahiqqu al-ibadata wahdahu, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anastahiki ibada. Wayutawakkalu alayhi ويرجع إليه في جميع الأمور ويتاب إليه من الذنوب. Na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayetegemewa na watu warudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yao yote, na wanapotubia watubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sahihi ndiyo imani sahihi anayotakikana kuwa nayo Muislamu. Munasabatu al-ayati lilbab anna juhuda shay'in min asma'i Allahi wa sifatihi kufrun, kukanusha chochote kile katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kufr, ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema kwa mfano, huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbar al-mutakabbir. Sema mimi hii al-jabbar siitaki. Ya akhi, Allah subhanahu wa ta'ala amejiita mwenyewe jina hili, ama mimi hii ar-Rahman siitaki. Hii ni kufuru, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama umekataa jina moja katika jina ambalo Allah amejiita mwenyewe.
ukalikataa, au mtume wake sallallahu alaihi wasallam amemwita kwa jina hilo ukalikataa lile jina, ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana. Allah sema huwa al-malik, usema la, mimi sikubali kuwa yeye ni malik. Hadha kufru wal billah. Kwa hivyo munasaba wa hii aya kutajwa katika mlango ni kuwa kukanusha chochote katika majina ya Allah na sifa zake ni kufru wal billah. Ma istafadu min al-aya anna juhuda shay'in min al-asma'i was-sifat kufrun, kukanusha chochote katika majina na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kufru. ثانيا وجوب الإيمان بأسماء الله وصفاته, wajibu wa kuamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Na majina ya Allah na sifa zake yapo katika Quran na sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ثالثا وجوب التوكل على الله والتوبة إليه, wajibu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yako yote umwegemezee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yoyote mwingine, wala si malaika, wala si mtume katika mitume, wala mtu mwema. Mambo yako yote mwegemezee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman, hakuna anayekuhifadhi usiku na mchana isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman. Kwa hiyo mtegemee yeye peke yake, wala si yoyote katika viumbe wake. Hakuna kiumbe chochote akumilikia wewe madhara au manufaa. Wayabuduna min duni llah ma la yanfa'uhum wala yadhurruhum. Ma la yanfa'uhum law ata'uhum, law kama watawatii hao wanaoabudu hawawezi kuwanufaisha na chochote. Wala yadhurruhum law asawhum, na hawawadhuru na chochote lau kama watawaasi hao wanaoabudu. Hawamiliki manufaa wala madhara, bali nafsi zao hawamiliki manufaa wala madhara. Wao wenyewe nafsi zao hawajimilikii madhara wala manufaa, vipi watammilikia mwingine? Yani kuna vitu vya ajabu sana mtu yuwafanya. Wacha kuitakidi hawa mawalii na mitume na malaika na wengineo. Kuna wengine waitakidi madhara na manufaa mpaka kwa kigozi. Tuweze kuvaa hirizi, amevaa hirizi mkononi, aitakidi kuwa hii ndiyo ya muhifadhi kutokana na madhara yasimpate. Billahi alaik, ikiwa hiyo hirizi yaweza kukuhifadhi wewe kutokana na madhara yasikupate wewe, mbona imefungwa kwenye kigozi? Singewachwa kikaratasi hivi kikinyeshewa ukaona kama chajimilikia chenyewe kile kikaratasi madhara. Imefungwa na kigozi na nini, ikahifadhiwa ndani ya kigozi. Sasa yenyewe imehifadhiwa, itakuhifadhi wewe? Basi kwa akili ya kuzaliwa pia huna. Kuna watu wafanya mambo ya vituko sana. Ya akhi, tawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la, na Allah atakutosheleza. Alaysa Allahu bikafin abda, Allah yamtosheleza mja wake. Ya akhi, yani ashindwa kukutosheleza wewe Allah subhanahu wa ta'ala? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha mfano mzuri wa namna ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mambo yako yote unayoyafanya mwekee Allah subhanahu wa ta'ala, na wallahi utaona mambo yako yakinyooka. Kila jambo lako ukimtegemezea Allah subhanahu wa ta'ala atalinyoosha lile jambo lako, kwa sababu umetegemea pale panapostahili kutegemewa kisawasawa. Wujubu ikhlas alibadati lillah, katika fawaid wajibu wa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zako unazozifanya. Kwa kila ibada unaoifanya ifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hili jambo kwa kulizungumza ni sahali sana, kuzungumza suala la ikhlas ni sahali, lakini wallahi hakuna jambo zito katika moyo wa mwanadamu kama kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada, illa man sallamahu Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ndio maana atakikana Muislamu amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku ikhlas katika moyo wake, sababu sio jambo sahali, ni jambo zito sana kwa nafsi, sababu nafsi haina hadhi yoyote katika ikhlas. Ndio maana nafsi haipendi ikhlas, kwa sababu ndani yake hakuna sum'a, hakuna watu kukusifu wewe, hakuna riaan, hakuna chochote. Kwa hivyo nafsi yaona haipati chochote katika ikhlas, yakimbia ile ikhlas. Na wewe sasa ilazimishe na upigana nafsi yako kuingiza katika ikhlas, umtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada unazofanya kwa kadri ya vile utaweza. Kimbia jambo lolote ambalo waona litakupeleka kwenye riaa ama sum'a, kimbia mambo. Usijiingize nafsi yako katika mambo ambayo yatachangia katika kukusukuma wewe katika riaa na sum'a. Na mifano ya kama haya mambo yako mengi sana. Sallallahu alafiyata wassalama. Wal ma'sum man asamahu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna atakayesalimika katika hili jambo isipokuwa yule aliyemsalimisha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio maana atakikana Muislamu mambo yake yote amwegemezee Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم.